A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani ya kipindi changu leo hii inasema dawa madhubuti kabisa ya kupandisha au kusafisha nyota. Dawa madhubuti ya kusafisha nyota kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ni kusafisha nyota? Nyota ni ile bahati yako iliyokwisha potea. Nyota ni ile hali ya watu kukuchukua kwa namna au kwa jinsi ambavyo makusudio ya mchawi alivyolenga kwako iende ikatokee nini katika maisha yako. Kwa hiyo ule ushirikina utakaotendwa kwako utaenda kuwa na nguvu kwako kuliko ile kheri uliyokuwa nayo. Na mwanadamu amekabidhiwa na Mwenyezi Mungu marafiki wawili ambao hao tunawaita ni qarin, qarinu minal malaika wa qarinu minal jinni, rafiki wa kimalaika na rafiki wa kijini ambao Mwenyezi Mungu ametukabidhi kila mwanadamu. Sasa huyu wa kijini kazi yake yeye ni kukuamrisha maovu, na huyu rafiki wa kimalaika kazi yake yeye ni kukuamrisha mema. Na ndivyo hivyo ilivyo kwa huyu wa kimalaika, kukuamrisha mema, kukukutanisha na mambo mazuri, kukupa pawa na nguvu katika mambo mazuri uweze kuyafanikisha. Na ndivyo huyu huyu wa kijini ambaye atakuwa anakupa nguvu kwa kufanya maasi, atakupa nguvu kwa kufanya ushirikina, atakupa nguvu kwa mambo kadha wa kadha. Alimuhimu maisha yako yaende kuharibika. Sasa tunaposema nyota yako, bahati yako, ni huyu malaika wa kheri kabisa ambaye umewakilishiwa. Anapokuwa anazidiwa nguvu na huyu wa kisheitani na kukuamrisha maovu, kukuamrisha mabaya, na ndivyo si tu yeye ataweza kuyafanya hayo peke yake, bali hata wale ambao nao watakaohitaji kukuharibu wewe pia watapitia kwa sheitani huyu na utaenda kuharibikiwa. Sasa wanapokuwa wao wameshinda, wanapokuwa wao wana nguvu, wanapokuwa wao wana power, manake huyu sasa ambaye ni rafiki yako sasa ambao ulikabidhiwa naye ni wa kimalaika, nguvu zake zinakuwa si sawa na nguvu za huyu wa kishetani. Ndipo pale utakapoanza kuwa na mambo ya uovu, ndipo pale utakapoanza kuona pia mianya au milango ya uovu kuingia katika maisha yako, kuingia katika mwili wako, kuingia katika mipango yako, kuingia katika ahadi zako, kuingia katika mali zako na mambo mengine mengi. Mianya hiyo na milango hiyo itakuwa ni mepesi sana kuweza kukufika. Sasa nakupa dawa na nakufundisha dawa Kwa idhini yake Rahmani, insha Allah, naamini utakuja kunishukuru. Hii inaenda kuvunja nguvu hizi za kishetani, inaenda kuvunja nguvu hizi za kichawi, inaenda kuvunja minyororo yote ya kishetani, inaenda kuvunja minyororo yote ya kichawi ambayo imeharibu maisha yako mpaka leo hii umekuwa mtu wa namna hiyo. Ulikuwa ni mtu mwenye kupendwa, ulikuwa ni mtu ukiongea na mtu jambo fulani linaenda kutekelezwa, linaenda kufanyika. Lakini leo hii unaongea na mtu wala hata usikilizwi, na pengine baada ya kuongea naye tu ndio ikawa wasallam, hakuna kinachotekelezeka. Nisikilize kwa umakini ili tuweze kuacha mwili wako safi, mwili wako ubakie salama, mwili wako ubakie na nuru, ili huyu malaika aweze kuwa na power tena kwako wewe na kuweza kuwa ni msaada wako wa kukuamrisha mambo mazuri, wa kukuvutia mambo mazuri, wa kukusogeza katika mambo mazuri. Ukiongea na mtu jambo zuri liende likawe, ukiahidiana na mtu jambo zuri liende likawe, ndipo pale mtu anasema jamaa ana nyota huyu. Yani ni hali ya namna hiyo. Sasa namna gani tutawavunja hawa? Nisikilize. Kama ulikuwa na bahati yako, ulikuwa na nuru yako, ulikuwa na nyota yako, unapendwa na watu, biashara zinakunyokea, kila ukifanyacho kinanyoka, lakini kwa sasa imekatika hiyo hali na umebakia unapanga mipango, lakini hakuna kinachokamilika. Umebaki unafanya ahadi na watu unaoshirikiana nao katika majambo yako, lakini ahadi hizo hazikamiliki tena. Nisikilize kwa idhini yake Subhanahu subhana. Tunasema tafuta dawa hizi zifuatazo. Hii ni zawadi yangu na kuachia. Cha kwanza utapata muosha fedha. Dawa inaitwa muosha fedha. Ya pili inaitwa mpendwa pendwa. Dawa ya tatu inaitwa kasela ya pwani. Na dawa ya nne inaitwa mkilika. Dawa hizi utazichanganya dawa zote hizo, kisha katika uchanganyaji wako utaweka ndani ya hizo dawa au ndani ya mchanganyo wa hizo dawa zako ulizozikusanya, ndani yake utaweka udhu yasmin. Ushaweka sasa, tayari itakuwa imekusanyika mchanganyo wake. Sasa utakuwa unachukua kijiko kimoja, unateka kijiko kimoja katika ule mchanganyo wako katika hali ya namna hiyo, na unakuwa unatia katika ndoo ya maji katika hiyo ndoo ya maji ambayo ni ya kukoga. Kisha utakuwa unaweka pia kizibo kimoja cha marashi, maji ya marashi au na maji ya waridi, mashallah, maul wardi, utakuwa unatia ndani yake, na utakuwa unanuia kabla ya kwenda kukoga, yani au kabla ya kuyachukua yale maji na kuanza kujimwagilizia mwilini kwa maana ya kukoga, utakuwa unatia nia yako, mwambie Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Lakini kwa maji haya ya dawa hii haipendezi kukoga kwa sabuni, bali uyakoge yenyewe kama yenyewe. Lakini pia maji haya au kukoga huku, jitahidi sana iwe ni nje, yani isiwe chooni, isiwe bafuni, iwe ni nje, kama vile mtu ana nyumba yake halafu ana fensi mathalan hivyo, au hata kama huna fensi, lakini angalia mida mizuri, na mida mizuri mara nyingi ni usiku. Tafuta pahala nyumbani kwako pale, jistiri, koga yale maji, yani kusiwe na paa ambalo linalozuia wewe na mbingu hapa katikati kwako kuna kizuizi, la hasha, isiwe hivyo. Lakini pia jitahidi kukoga ukiwa umesimama juu ya kitu. Mathalan, hii ni meza yetu hii. Sasa unapanda hapa juu ndipo unakoga. Ndipo unakoga. Na wakati unakoga pia jitahidi uwe na nguo nyeupe, kama vile vile vitambaa vyeupe vile, jifunge tu. Kama ni mama jifunge tu hapa kifuani mpaka chini. Mbaba wenyewe sio ngumu sana, anaweza kafunga hata hapa kiunoni, sawa. Kisha unayakoga yale maji. Lakini pia unakuwa unatia nia yako wakati Kabla hujakoga, mwambie Mwenyezi Mungu, naomba uisafishe nyota yangu, uisafishe bahati yangu, usafishe kila kilichokuwa katika mwili wangu, kilichokuwa ni kizito katika maisha yangu, kilichofunga maisha yangu, kilichotia giza katika maisha yangu. Mwenyezi Mungu, najivua leo hapa kwa kutumia dawa hii, iwe ni sababu ya kupata huruma yako. Mwenyezi Mungu, nimesimama juu ya kigoda hiki au nimesimama juu ya meza hii nikiwa sijakanyaga ardhi, na kuomba Mwenyezi Mungu, ndivyo hivyo niende kusimama juu ya vichwa vya walimwengu wako. Kila atakayeniona anipende, kila nitakayemuita anitikie, kila nitakayemsemesha anijibie. Ya Rabbi, wewe ndiye muweza kila kitu. Wallahi tallahi billahi, haya nakuhadithia na nakuelezea na nakufungulia ufunguo wa yale mambo ambayo yalishakwisha fungika kwako. Yani umefungika kimwili mpaka ukafungika kiakili na usijue wapi uelekee, umebakia ni mudhabidhab, mudhabidhabina la ilaha ulai wala haulai. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, inshallah na ukaribisha, dawa zipo tayari na zimewekwa kwa vipimo maalum. Unapozihitajia jitahidi sana uzipate dawa kama hizi. Wapo wengi ambao wametoka mikoani kwao huko wamekuja katika miji mingine au katika mikoa mingine kwa lengo la kutafuta maisha, lakini walipofika katika hiyo miji mingine au mikoa mingine, mambo ndio yamezidi kuwa mazito, hajafanikiwapo hata mara moja. Wapo ambao waliotoka kama hapa nchini kwetu Tanzania wakaenda nchi za nje, bara Asia, bara Amerika, lengo na kwenda kuyasaka maisha, lakini maisha yamekuwa ni magumu mno. Wapi ataweza kuipata gharama ya kumrudisha nyumbani? Hawezi kuiona. Matokeo yake yanakuwa anabakia ni mudhabidhabi. Mudhabidhabina la ilaha ulai wala haulai, anagaagaa tu mtaani huko nchi za watu, hata kulala kwenyewe kwenye vibaraza vya majumba ya watu, mabarabarani, kwa sababu maisha yamempiga kweli kweli. Ikhwani, na kufikishia hili kwa upendo wake Allah tabaraka wa taala, naamini itakufaa. La ukasema mimi nikutengenezee, kwa sababu tayari tumeshaziweka katika vipimo maalumu, nitakufikishia popote pale ulipo insha Allah. Nimalizie kwa kusema mimi Sheikh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, sisi tunatibia, sisi tunaombea dua. Ndio maana anwani yetu ya ofisi yetu inaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua utapata dawa na utapata tiba. Njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua utaombewa dua na Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali insha Allah. Basi nikuage kwa siku hii ya leo kusema dum.